بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الله تبارك وتعالى: وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Baada ya mapumziko ya msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo darsa huwa zinabadilika, tunatoka kwenye msimu wa darsa za kawaida tunaingia kwenye msimu wa darsa maalum za mwezi wa Ramadhan. Hatimaye leo tumeanza tena upya safari hii ya darsa zetu za baada ya Ramadhan, na ikiwa leo siku ya Jumamosi kama ilivyozoeleka ni darsa ya tafsirul Quran. Na darsa hii kama kawaida tunaendelea pale tulipokomea kabla ya Ramadhan katika kuifasiri Suratul Baqara, na aya mbili nilizozisoma ndio aya ambazo leo biidhnillahi ta'ala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi tutaangazia kauli za wanachuoni katika kuelezea na kubainisha maana ya aya hizi mbili ambazo ni aya nambari 111 na nambari 112 kwa wale ambao wana misahafu, 111 na 112. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema ikiwa bado aya zinawadurusu ahlul kitab alyahudu wan nasara na kubainisha baadhi ya tabia zao na akhlaqi zao na mienendo yao. Waqalat alyahudu wan nasara, na wakasema mayahudi na manasara, na wameyasema haya katika hali ya kujitakasa na kujikweza. Lan yadkhula aljannata, hatoingia yoyote peponi, illa man kana hudan au nasara, isipokuwa yule ambaye alikuwa myahudi au alikuwa mnasara. Waqalu, na wakasema mayahudi na manasara, lan yadkhula aljannata, hatoingia peponi yoyote, illa, isipokuwa man kana hudan, yule ambaye alikuwa myahudi hapa duniani, au nasara, au yule ambaye alikuwa ni mnasara. Maana ya aya hii ili tuielewe vizuri, kama qala al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, ay maana ya aya, waqalat al-yahud, walisema mayahudi kwa kujitegemea, lan yadkhula al-jannata illa man kana yahudiyan, hatoingia peponi isipokuwa myahudi. Waqalat an-nasara, na wakasema manasara wa Kristo kwa kujitegemea wao kama wao, lan yadkhula aljannata illa man kana nasraniyan, hatoingia peponi isipokuwa yule ambaye alikuwa ni mnasara. Na si kwamba kama ilivyoeleza aya ikafahamika labda hawa watu walisema pamoja, hapana, kwa sababu mayahudi na manasara hazihivi. Yahudi anamuona nasara kapotea na nasara anamuona yahudi kapotea, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawalitambui hili. Ukienda kwa mayahudi walioiva kwenye uyahudi, manasara kwao hawana hadhi, hawana nafasi. Na ukienda kwa manasara walioiva katika unasara, mayahudi hawawatambui. Kwa hiyo kauli hizi kila mmoja alisema kivyake katika hali ya kujitakasa na kujiona kwamba yeye ndiyo bora. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, Ibn Kathir anasema yubayinu Allahu ta'ala, Allah mtukufu anabainisha katika aya hii ightirara alyahudi wan nasara, kughurika kwa mayahudi na manasara, bima hum fihi, katika ile hali waliokuwa nayo, haithu da'at kullu ta'ifatin min alyahudi wan nasara, ilipofikia kila kundi la mayahudi na manasara likaja na madai Annahu lan yadkhula aljannata illa man kana ala millatiha, kwamba hatoingia peponi yoyote isipokuwa yule aliyefuata mila zao. Falyahudu qalu, hivyo basi Mayahudi walisema lan yadkhula aljannata illa man kana yahudiyan, hatoingia peponi isipokuwa yule ambaye alikuwa ni Myahudi. Kwa hiyo Mayahudi wanaitakidi kwamba pepo ni ya kwao tu. Sasa ukiangalia Mayahudi wenyewe hawana hata sifa moja ya kuwafanya waingie peponi, lakini wao wanajiona ndio wao, kama Qur'ani inavyoelezewa na kama zilivyo wazi tabia zao, na wenyewe kila uchao wanaendelea kujimiminia sifa, wakijibandikiza majina mingi ya kuonyesha kwamba wao ni waja watakatifu. Kwa hiyo kwa mujibu huo wakaja na haya madai, lan yadkhula aljannata illa man kana yahudiyan, hatoingia peponi isipokuwa yule ambaye ni Myahudi. Wanasara qalu, lakini vile vile na Masara wakaja na madai kwa kusema lan yadkhula aljannata illa man kana nasraniyan, hatoingia peponi isipokuwa yule ambaye alikuwa ni Mnasara. Mayahudi haya ndiyo yao madai, na Manasara vile vile haya ndiyo yao madai, na wamekuja na madai mingi ya uongo. Sisi tunaamini hata kabla hatujaona jibu la Qur'an kwamba madai haya ni madai ya uongo, lakini tunabainishiwa ili tuwajue zaidi Mayahudi jinsi wanavyojichukulia na jinsi wanavyojiamini. Yani Yahudi awe rafiki yako atakavyokuwa, anaamini wewe motoni. Nasara awe rafiki yako atakavyokuwa, anaamini wewe motoni, na sisi tunaamini wao motoni. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaona imani ya nani iko sawa. Sisi tunaamini Mayahudi fi nari idha matu ala alyahudiya walaysa fi dhalika shak. Ama mna shaka jamani? Mayahudi fi nar wa man shakka fi dhalika kafir. Na kama una shaka katika hili wewe ni kafiri. Sema lakini hawa watu wana tabia nzuri jamani, wana roho laini, wanaathirika wakiona watu wako kwenye tabu. Hamna, fi nari. Kwa hiyo wao wanaamini sisi tumepotea na hizi ni imani batili, na sisi tunaamini wao wamepotea na hii ni imani sahihi, wala hatuna shaka katika hili. Kwa hiyo hili dai ni moja kati ya madai mingi wanayoyadai Mayahudi na Manasara ya kujitakasa. Miongoni mwa madai yao yaliyorekodiwa ndani ya Qur'an, walisema nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi wa Allah, kuonyesha kwamba wao ni watu maalum. Ila hili Allah akalitengua na nyinyi mnatambua hivyo. Na miongoni mwa madai yao waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, hatutoadhibiwa katika moto isipokuwa masiku machache. Dai hili linafikiana na dai hili ambalo tunalidurusu leo. Baada ya kujiona wamefanya makosa, wakaona kuingia peponi moja kwa moja inawezekana ikawa muhali. Kweli tutaingia motoni, lakini kama tutaingia ni siku chache, zikiwa nyingi sana ni 40. Zikiwa nyingi sana ni 40. 40 kwa nini? Kwa sababu ndio siku walizozitumia kufanya ibada ya ushirikina, kuabudu al-ijl, ndama. Kwa hiyo anasema kama kweli tutaadhibiwa, hatuamini kama inawezekana, lakini kama itatokea basi lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, hatutoguswa na moto isipokuwa masiku machache. Mayahudi hawa hawa mnaona tabia zao ndio ambao wanajiinua namna hii. Lakini katika madai yao vile vile waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, walikuwa wanawaambia watu wengine, nyinyi mkitaka kuongoka kuweni Mayahudi au kuweni Manasara. Bimaana alyahud yaquluna linnas idha aradtum alhidaya kunu huda. Mayahudi wanasema kuwaambia watu mkitaka kuongoka nyinyi kuweni Mayahudi, na Manasara nao wanalingania mkitaka kuongoka kuweni Manasara, na sisi pia tunalingania mkitaka kuongoka kuweni Waislamu, lakini sisi ala alhaq, na Qur'ani inatusapoti na inabainisha kwamba tunachokifanya ndio sahihi, lakini haya yanayofanywa na Mayahudi na Manasara ni madai ambayo hayana mashiko. Kwa hiyo ndani ya aya hii Allah akatueleza madai mengine wanayodai Mayahudi na Manasara kwamba watu wote hawawezi kuingia peponi isipokuwa Mayahudi au Manasara. Lakini faakdhabahumullahu ta'ala, Allah akawakadhibisha ama akabainisha uongo wao.
Bima akhbarahum annahu mu'adhibuhum bidhunubihim, kwa Allah kuwaeleza kwamba atawaadhibu kwa madhambi yao waliofanya. Walau kanu kama da'u, na lau ingelikuwa madai yao ni sahihi, lama kana al-amru kadhalik, Allah asingewaadhibu. Lakini kwenye aya nyingi Allah anasema atawaadhibu Mayahudi na atawaadhibu Manasara. Bali Allah amewapa sifa nyingi hawa watu kuonyesha kwamba hawana kheri. Ni umma uliolaaniwa, ni umma uliopotea, ni umma uliokasirikiwa ukichanganya Mayahudi na Manasara. Leo tafsiri mashuhuri tunayojua kwenye maneno ya mwisho ya suratul Fatiha, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim wala dhallin. Ewe Allah, tuongoze njia iliyonyoka, njia uliowaongoza wale uliowaneemesha katika waja wako, wala usitupeleke kwenye njia ya wale ambao umewakasirikia ama wale ambao wamepotea. Kina nani waliokasirikiwa? Mayahudi. Kina nani waliopotea? An-Nasara. Hii ndio tafsiri inayokuja haraka haraka, na wao wamekuwa ndio mizani kwamba kila ambaye atakuwa na elimu na asiifanyie kazi, huyu anajishabihisha na Mayahudi, na kila ambaye atapitiliza katika mipaka ya ibada, huyu anajishabihisha na Manasara. Kwa hiyo wao wamekuwa ndio mizani ya kuwatambua ahlul batil. Ukiwa na moja mbili tatu, wewe unafanana na Mayahudi katika kupotea. Ukiwa na sifa tofauti na hizo katika sifa za dhalal, unaambiwa wewe unafanana na Manasara. Lakini wao wenyewe bado wanajitweza, wanajipiga vifua, wakionyesha kwamba ni watu waliosimama katika mstari wa sawasawa. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, wakasema Mayahudi hatoingia peponi isipokuwa yule ambaye atakuwa ni Myahudi, na wakasema Manasara hatoingia peponi isipokuwa yule ambaye ni Mnasara. Je, haya madai ni madai sahihi? Na Qur'ani imeyajibu vipi madai hayo? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tilka amaniyuhum. Qala Abu al-Aliya, anasema mwanachuoni Abu al-Aliya katika kufasiri aya hii, ay amani tamannauha ala Allah bighairi haqq. Haya ni matamanio waliokuwa wanayatamani tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah atawaingiza peponi, lakini hawakuwa na haki yoyote inayowafanya wawe watu wa peponi. Tilka amaniyuhum, hayo ni matamanio yao, hakuna uhalisia, hakuna ukweli, hakuna haki yoyote. Na kitu ambacho kinaitwa al-umniya, tamanio. Maana ya tamanio ni ma yatamannahu al-insan biduni sababin yasilu bihi ilayhi, ni kitu ambacho mwanadamu anakitamani lakini hajafanya sababu yoyote ya kumfikisha kwenye hicho anachokitamani. Kwa hiyo anabaki kuwa ni matamanio tu, lakini pasi na juhudi, na matamanio ya sampuli hiyo hayawezi kutimia hata siku moja. Kwa hiyo Allah kusema hayo ni matamanio yao ni kuonyesha umbali uliopo baina ya Mayahudi na Manasara na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana pamoja na madai yao, lakini hawajafanya chochote Mayahudi na Manasara cha kuwafanya wawe karibu na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo, katika ibada, hawajafanya. Tilka amaniyuhum, hayo ni madai yao tu. Allah hajayapokea hayo madai, hayo ni matamanio yao tu, Allah hajayakubali hayo matamanio. Na kama wanabisha sasa, qul, sema ewe Muhammad, hatu burhanakum, leteni dalili yenu kwamba nyinyi ndio watu pekee mtakaoingia peponi. Qul hatu burhanakum, alburhan hiya alhujja walbayan walbayina. Leteni hoja yenu, leteni bayana yenu, leteni dalili yenu kwamba sisi ni ahlul janna kwa sababu moja, mbili, tatu. Leo wewe unaweza ukaleta haya madai na unapoambiwa thibitisha ukathibitisha, ukasema mathalan almu'minuna ahlul janna, waumini wote peponi. Lete dalili, utakosa dalili? Aya zipo, hadithi vile vile Zipo. Qur'ani imebainisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amebainisha. Kwa hiyo Mayahudi na wao wakatakiwa waleta dalili angalau ya akili, kana maneno ya vitabu vyao hayasemi hivyo, sababu maneno ya vitabu vyao yanawaelekeza wamuamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakimwamini Mtume Muhammad ndio watakuwa ashabul yamin, watahesabika miongoni mwa wale ambao wataingia peponi. Kwa hiyo yasibaki madai kuwa ni madai makavu. Na siku zote mtu anapokuja na lake usimkatae, hata kama unajua ni muongo, lakini mwambie alete ushahidi. E bana, mimi 1 2 3 4 5, lete ushahidi kuthibitisha hilo. Kwa hiyo Allah anajua kwamba Mayahudi ni waongo na si ashabul janna, Manasara ni waongo na si ashabul janna, lakini Allah akatuwekea utaratibu. Jamani, mtu akija na madai kama haya, qul hatu burhanakum, leteni dalili zenu, leteni hoja zenu. Kama zipo hoja tutawasikiliza, kama hakuna hoja maana yake yatakuwa ni madai ambayo hayana mashiko. Na katika hili kuna darsa adhim, katika hili kuna darsa adhim kwamba anayekuja na madai yake awe mkweli ama awe muongo, madamu hatujapata ithbat, ni lazima tutafute ithbat. Huu ndio utaratibu tuliowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu amekuja na habari, inawezekana ni za umbea tu, kabla hamjazifanyia kazi hizo habari, kabla hamjazisadikisha hizo habari, alete ithbat. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masala ya hukumu anasema albayinatu ala almudda'i, siku zote anayekuja na madai ndiye ambaye anatakiwa alete bayani. Ba, nimemwona fulani anaiba kitu fulani msikitini. Sawa, una ushahidi? Ninao ushahidi, lete huo ushahidi. Huna ushahidi, hili ni kosa, umekosea, na wewe ni mtuhumiwa, unatakiwa uadhibiwe. Ndani ya Qur'an tumeelezwa baadhi ya habari ambazo zimetembea chini ya msingi huu. Mathalan, Nabiyullah Suleiman alipoletewa habari na Hudhud. Hudhud hana sifa ya uongo, ni mkweli, lakini habari aliyoleta ni habari ambayo inahitajia ithbat. Ni ngeni hii habari, ni mpya kwenye masikio ya Nabiyullah Suleiman. Ndio maana akamwambia qala sanandhuru asadaqta am kunta min alkadhibin, kweli umeleta habari very sensitive, lakini pamoja na hivyo hatuwezi kuchukua hatua, tutatafiti, je, umesema kweli ama umedanganya? Qala sanandhuru asadaqta, tutaangalia, je, umesema kweli? Kwa sababu asli katika mazungumzo ni kusema kweli, si kudanganya. Kudanganya ni vitu ambavyo vinatokea tokea tu mara moja moja kwa sababu moja au nyingine. Ndio maana Suleiman akatanguliza asadaqta am kunta min alkadhibin. Alafu angalia ibara ambayo imetumika ndani ya Qur'an kwenye ukweli, kwa kuwa ni sifa nzuri kamtaja mwenyewe tu. Qala sanandhuru asadaqta, tutatafiti kwamba je, umesema kweli wewe, am kunta min alkadhibin, ama kwa haya uliyoyasema umeingia katika waongo. Hajamwambia ama umekuwa muongo ama umeingia katika waongo. Kweli Nabiiullah Suleiman akaltafiti lile swala mpaka mwisho akajikinaisha kwamba alichoelezwa kipo. Qala Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kwa hiyo hapa tunachorewa mstari wa msingi miongoni mwa misingi adhim katika kupokea habari ama kupokea madai ya yoyote. Qul hatu burhanakum, sema ewe Muhammad kuwaambia Mayahudi na Manasara, tumeyasikia madai yenu, basi leteni hoja zenu zinazothibitisha usahihi wa haya ambayo mnayadai, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi kweli ni wa kweli. Ai In kuntum sadiqina fima tad'unahu, mkiwa nyinyi ni wa kweli katika haya madai ambayo mnayadai. Taban hii ilikuwa ni challenge kubwa, ni challenge ambayo Mayahudi na Manasara walikuwa hawana namna yoyote ya kuweza kuikabili challenge hii, sababu walikuja na madai mingi. Na angalia, Allah hajawaacha wakaondoka pakavu hawa Mayahudi. Kila dai wanalokuja nalo Allah hawakatalii, anawaambia tu kama ni kweli mbona moja mbili tatu, kama ni kweli fanyeni moja mbili tatu. Walikuja na madai kwamba wao ni vipenzi wa Allah. Qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas fatamannaw al-mauta. Ikiwa nyinyi kweli ni vipenzi wa Allah, manake Allah hatawaadhibu. Hebu tamanini kufa, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi ni wa kweli. Tamanini kufa ili mkutane na yule ambaye mnasema anawapenda. Lakini wala yatamannawnahu abada, hata siku moja hawawezi kujaribu kutamani mauti. Kwa nini? Bima qaddamat aidihim, kwa sababu walioyafanya ni madhambi makubwa. Kwa hiyo kila wanapokuja na madai, Allah anawaambia mbona hivi, mbona mnafanya kitu fulani, haya madai si madai ya kweli. Au anawaambia kama nyinyi ni wa kweli fanyeni moja mbili tatu. Kwa hiyo hapa wakawekewa mstari mwekundu, kama nyinyi kweli ni wa kweli vukeni huu mstari. Qul hatu burhanakum, sema ewe Muhammad, leteni burhani yenu, leteni dalili zenu, leteni hoja zenu, mkiwa ni wa kweli katika yale ambayo mnayadai. Na siku zote ondoka na huu msingi, usiwe mwepesi sana wa kupokea pokea umbea kabla ya kuthibitisha, utatumika vibaya. Mtu kakuletea umbea, inawezekana wewe ni bosi, bosi bana fulani hapa, 1 2 3 4 5 6, mwambie subiri, chukua simu, bana fulani, hebu njoo kidogo, tuna kikao cha dharura. Wallahi anaweza akabanwa na mkojo wa ghafla huyo bwana, alafu asirudi tena. Mwambie nataka burhani yako, si umesema fulani ana 1 2 3, ngoja nimuite huyo fulani, alafu uzungumze mbele yake. Na kweli kuna watu wanaingia katika maafa, wanaingia katika matatizo kwa sababu kama hizi tu, vimaneno vaneno vya kutengenezwa na madai ambayo si madai sahihi. Kwa hiyo siku zote kabla hujapokea madai, lazima hayo madai yathibitishwe, ili usije ukaingia katika madhara kwa kujidhuru wewe mwenyewe ama kumdhuru mwingine wakati ambao hakuna stahiki ya hayo madhara. Ala kulli hal, Allah kalisema hilo na anaamini kwamba Mayahudi hawawezi kuthibitisha. Allah anatambua kwamba Mayahudi hawawezi kuja na dalili yoyote. Kwa hiyo kama hawawezi, ngojeni sasa tuwaeke wazi, mtambue haki ni ipi na ukweli ni upi na uhalisia ni upi. Bala bala ay laysa al-amr kama dhakartum, uhalisia hauko kama vile mlivyoeleza. Ndiyo maana ya bala, kama dhakara al-Imam al-Qurtubi. Bala ay laysa al-amru kama za'amtum au laysa al-amru kama dhakartum, uhalisia hauko kama mlivyotaja nyinyi Mayahudi na Manasara. Na hii bala katika lugha ya Kiarabu wanasema bala ni iqrarun likulli kalamin awwaluhu jahdun, wa na'am iqrarun likulli istifhamin laysa fihi jahdun. Waarabu wana tofauti kidogo katika majibu, sijui sisi Waswahili tukoje. Nitaeleza alafu na nyinyi mtanieleza Waswahili huwa tunajibuje. Mwarabu akikuuliza swali ambalo limeanza na kupinga, mimi sio babako. Mfano babako anakuuliza mimi sio babako. Hili swali ndani yake linakukana, lina nafyu, alaysa kadhalika? Ili uthibitishe kwamba wewe ni baba yangu, unatakiwa useme bala. Ukisema naam, maana yake unamwambia wewe kweli sio baba yangu. Sawa sawa, katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo anasema kila swali ambalo limekuja na nafyu, ili kuthibitisha kile ambacho kimekuja baada ya nafyu, Unatakiwa utumie bala, yani unakwenda kinyume na lile swali. Ukisema naam, maana yake umeharibu. Alastu bi rabbikum qalu bala, wengesema naam lakanu mushrikin. Wa idha akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum, hivi mimi sio Mola wenu? Wengesema naam, maana yake ingekuwa nini? Kweli wewe sio Mola wetu. Lakini bala inafuta ile laisa, inabaki ile rabbukum. Maki hapana, wewe ni Mola wetu. Alaysa Allahu biahkamil hakimin? Bala wa ana ala dhalika minashahidin. Kwa hiyo anasema bala ni iqrar, ni neno linalotumika kukiri katika kila maneno ambayo yameanza na kupinga. Iqrarun likulli kalamin awwaluhu jahdun. Na wanasema naam iqrarun likulli istifhamin laysa fihi jahdun. Na wanasema bala asli yake ni bal, ambayo bal huwa inatumika lilidrab. Ma jaa amrun bal zaidun, hajakuja Amr bali aliyekuja ni nani? Ni Zaid. Lakini wakaongeza hii ya, yani alif ala surati ya hata yasluha alwuquf alaiha, ikawa inasomeka bala. Kwa hiyo kuwa makini katika hilo kwenye lugha ya Kiarabu, utambue wapi unatumia bala na wapi unatumia naam. Sisi Waswahili tuna tofauti hiyo, tunayo hiyo tofauti, lakini si kwa neno moja moja, ni kwa sentence. Mimi sio baba yako, sisi tunasemaje? Wewe baba yangu, si ndio? Ikija katika sura hii ya nafyu, sisi tunaongeza kidogo maneno, na hii naam inatumika vile vile. Sisi tunajibu katika yale maswali ambayo yamekuwa ni maswali ya kawaida. Umekula? Naam, ndiyo nimekula. Lakini inapokuja katika suratu nafyi, ili tuthibitishe tusiendelee kukana, kidogo tunatoa maelezo. Lakini kwa Waarabu wana hivi vitu viwili tu, bala au naam. Sasa ili tuelewane vizuri, rudi kwenye hii aya ya kwanza. Waqalu lan yadkhula aljanna illa man kana hudan au nasara. Waqalu lan yadkhula aljanna illa man kana hudan au nasara. Haya ni madai ya Mayahudi na Manasara, hatuingia peponi isipokuwa Myahudi na Mnasara. Ni hivyo kweli? Lau tutasema naam, manake ndio hivyo, sawa sawa, kwamba hatuingia peponi isipokuwa Myahudi na Mnasara. Lakini tumekuja na bala kuonyesha kwamba haya madai yao si madai sahihi, bali sahihi ni kinyume na vile ambavyo wanasema. Alaysa Allahu biahkamil hakimin? Ukisema bala uko sawa, ukisema naam umekosea. Kwa hiyo hawa wamekuja na maneno waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Haya maneno ni sawa, sio sawa? Kwa hiyo tunasema bala ni tofauti na vile ambavyo wamedai. Ay laysa al-amru kama dhakartum, uhalisia wa mambo hauko kama vile mnavyoeleza. Sasa uhalisia ni upi? Allah baada ya kukana haya yote yaliyopita, kwa sababu Mayahudi hawawezi kuleta hoja, akabainisha sasa ni nani yule ambaye anastahiki pepo ya Allah azza wa jalla. Man aslama wajhahu lillah, ay man akhlasa al-amala lillahi wahdahu la sharika lah. Anayestahiki pepo ni yule ambaye ataitakasa amali yake, asiifanye isipokuwa kwa ajili ya Allah pasi na kumshirikisha na yoyote. Ni sifa ya kwanza kati ya sifa za wale ambao wataingia peponi. Man aslama wajhahu lillah, yule ambaye atausalimisha uso wake kwa ajili ya Allah. Walmuradu bilwajhi huna ad-din, kama qala Sa'id ibn Jubair. Anasema Sa'id ibn Jubair, makusudio ya neno alwajh katika aya hii ni ad-din. Fayakunu maana al-aya man aslama dinahu lillah, atakayeingia peponi sifa yake ya kwanza ni yule ambaye ameitakasa dini yake kwa ajili ya Allah. Kila anachofanya katika ibada anafanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Taban neno alwajhu Ndani ya Qur'an limekuja kwa maana nyingi. Dhakara Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala, mwanachuoni Ibn al-Jawzi ameeleza kwenye kitabu chake Nuzhatul A'yuni an-Nawadhir fi ilmi al-wujuhi wan-nadhair. Nuzhatul A'yuni an-Nawadhir fi ilmi al-wujuhi wan-nadhair. Qala wa dhakara ahlu at-tafsiri anna al-wajha fi al-Qur'ani ala sittati awjuhin. Wameeleza wafasiri kwamba neno alwajhu ndani ya Qur'an linatumika kwa maana sita. Mimi nitawapa mbili tu. Almaana alawwal, maana ya kwanza ni alwajhu, uso huu ambao tunaojua uso, face. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, elekeza uso wako. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, elekeza uso wako upande wa msikiti mtakatifu, pale ambapo unaswali. Na ndio maana sisi tunaelekea kama tunaelekea wapi sisi huku? Kaskazini, ha? Na ukiangalia hiyo Al-Kaaba hainaga upana huo, kwa sababu hapa kuna msikiti, pale kuna msikiti, kule kuna msikiti, majengo kuna msikiti. Al-Kaaba gani linafika kule? Kwa hiyo sisi ambao hatuioni Al-Kaaba tunaelekea upande wa Al-Kaaba. Hapa tulipo Al-Kaaba iko upande huu, tunaelekea huku. Inawezekana hatuja face moja kwa moja, lakini tumeufesi upande wa Al-Kaaba. Hii inatosha. Lakini kwa yule ambaye anaiona anatakiwa aitazame wakati anaswali. Ndio maana wanaoswali kwenye Al-Kaaba wanaizunguka Al-Kaaba. Fawalli wajhaka shatara al-Masjid al-Haram, elekeza uso wako kuielekea nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana ukielekea sehemu tofauti, wewe swala yako ina matatizo. Haifai kutoa uso wako upande wa kibla ukaelekea sehemu ambayo ni tofauti na upande wa kibla. Inawezekana swala hiyo ukaitengua, lakini kwa macho tu laisa fi dhalika bas. Na hii inatokea mara nyingine tunaposwali, Allahu akbar, umesikia mtu simu yake inaita kule, unamkata jicho, lakini uso wako umeelekea huku huku mbele. Laisa fi dhalika bas, katika hili hakuna, haina maana tupekeche sana macho yetu, lakini ni vitu ambavyo vinatokea. Yani usalimiki katika swala, utapiga tu, utaki usitaki, macho yatazunguka. Laisa fi dhalika bas, kama ni macho tu hakuna tabu. Ala kulli hal, maana ya kwanza ya alwajhu ni huu uso wa kiumbe akiwemo binadamu vile vile. Maana ya pili ya alwajhu bimaana ad-din. Na mfano na miongoni mwa mifano aliyotoa na Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala ni aya hii, bala man aslama wajhahu lillah, man aslama wajhahu lillah, na ile aya ambayo iko katika suratu Luqman inayoshabihiana na aya hii. Anasema yaliyokusudiwa kwenye aya mbili hizi katika neno alwajhu bimaana ad-din. Lakini lazima tutafute sura hapa, sababu alwajhu mwisho wa siku maana yake asli ni kitu cha mbele cha kitu ndio kinaitwa alwajhu. Kwa hiyo itabaki tu pale pale kwa maana ya uso. Hizi maana nyingine ni kama vile maana za kuwazima. Wazi? Maana nyingine ni maana za kuwazima. Sasa hapa kwa nini ikatumika tu uso kwa maana hiyo, ijapokuwa kusudio nini? Ni dini, lakini kwa nini imetumika kalima alwajhu? Tutaiona hiyo siri. Bala, sivyo mambo yalivyo kama mlivyodai, lakini uhalisia, man aslama wajhahu lillah, yule ambaye ataitakasa dini yake, kwa maana amali zake anazozifanya ziwe ni vitendo ama ziwe ni kauli, akazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye ambaye anastahiki pepo, na hii ni sharti ya kwanza. Sasa linakuja swali, fa in qila, ikiwa patasemwa lima khussa alwajhu bidhikr, kwa nini hapa umetajwa uso? Kweli muradi ni dini, lakini kwa nini umetajwa uso? Faljawab, jawabu kama yali, ni kama ifuatavyo. Ni kwa sababu ya kwanza, liannahu ashrafu al-a'dha'i Min haythu annahu ma'dan alhawasi walfikri watakhayyul, fa idha tawadaa alashrafu kana ghayruhu aula. Umetajwa uso kwa maana ya dini, lakini umetajwa uso kwa sababu uso ndio kiungo chenye hadhi zaidi katika mwili wa mwanadamu. Uso ndio maana hata kwenye kupiga unaambiwa wala tadribil wajha, usipige uso. Kama wewe ni mwalimu unampiga mwanafunzi wako, la tadribil wajha. Kama wewe ni baba unamchapa mwanao, la tadribil wajha. Hata kwenye haddi uso hauguswi. Fadribuhum 80 jalda, uso hauguswi. Kama wewe ni mume unampiga mkeo, wala tadribil wajha, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Muawiya. Kwa hiyo anasema umetajwa uso li'annahu ashrafu al-a'dha, kwa sababu uso ni kiungo ambacho kina heshima sana. Kwa nini? Min haythu annahu ma'dan al-hawas wal-fikri wat-takhayyul, kwa sababu uso ndio kiini cha vile ile milango ya fahamu iko kwenye uso hapa, yani macho, pua, ulimi, hizi zote zinaitwa ni alhawase. Ulimi unaonja, pua unanusa, na macho pia unaona. Itabaki ngozi, na ngozi pia ipo, na mikono labda ndio imejitenga, lakini hawas a'dha'ul, yani alhawasi zote zimekusanyika katika nini? Katika uso, au nyingi zimekusanyika katika uso. Lakini vile vile kwenye uso ndiyo sehemu ya kufikiria, kwa maana amehusisha kichwa kizima, watakhayyul, na ndiyo sehemu ya kuleta khayal, imagination. Fa idha tawadaa al-ashrafu kana ghayruhu aula. Sasa hapa umetajwa uso kwa maana unyenyekee. Ikiwa uso huu utanyenyekea na ndio kiungo kitakatifu katika mwili wa mwanadamu, basi vingine ni aula zaidi kunyenyekea. Wanasema sababu ya pili, anna alwajha qad yukna bihi anin nafs, sababu mwanadamu mzima anaweza kutajwa huyu mwanadamu kwa kutajwa kiungo kimoja ambacho ni nini? Ni uso. Unaweza kutaja uso, kutajwa uso, lakini akawa aliyokusudiwa ni mwanadamu mzima mwenye uso huo. Ndio maana ya tatu katika maana alizozieleza Ibn al-Jawzi za neno alwajhu, amesema adhat, na mfano alioleta unaonekana kama vile una ta'wil, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na itabaki dhati ya Mola wako aliyetukuka mtakatifu. Wayabqa wajhu rabbika, itabaki dhati ya Mola wako. Kwa nini amefasiri dhati hii? Haina maana kwamba anakimbia kupinga sifa ya uso ambayo ni sifa ya Allah subhana. Allah ana uso ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi wa kibriyaihi, uso ambao unafanana yeye mwenyewe, haufanani na nyuso za waja wake. Lakini anasema uso huu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni uso ambao pia umebeba maana ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Ibn al-Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala, yule ambaye atafasiri wajhu kwa maana ya dhati, ikiwa anakusudia dhati hiyo yenye uso wa Allah, huyu yuko sawa. Lakini ikiwa atafasiri wajhu kwa maana ya dhati ambayo haina uso, huyu atakuwa amekosea. Kwa hiyo mara nyingine uso unatajwa kama uso, lakini kinachokusudiwa ni yule mwenye uso mwenyewe. Hii ni kuonyesha pia kwamba ni kiungo adhim. Sababu ya tatu kwa nini hapa umetajwa alwajhu, anasema lianna a'dhama alibadat as-sajda, kwa sababu ibada kubwa kwa mwanadamu anayemfanyia Allah ni kusujudu, ni kuporomosha paji lake la uso chini. Wa hiya inma tahsulu bilwajhi, na hii sijida inatokea kwa kutumia paji la uso. Fala jarama khasihi bidhikr, hivyo basi si vibaya uso kutajwa katika muktadha huu akiwa anakusudiwa mwanadamu na taa zake zote kwa ujumla. Bala man aslama wajhahu lillah, hali halisi si kama anavyodai Mayahudi na Manasara, lakini uhalisia ni kwamba yule ambaye ataitakasa dini yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye ambaye anastahiki pepo. Hii ikiwa ni sifa ya kwanza. Maneno haya niliyoyataja kwamba kwa nini umetajwa uso, ameyataja al-Imam al-Qurtubi Katika tafsiri yake. Mimi nimeeleza tu kwa mukhtasar, yule ambaye atataka dondoo zaidi arudi kwenye tafsiri ya al-Imamu Al-Qurtubi. Man aslama wajhahu lillah, yoyote ambaye ataitakasa dini yake kwa ajili ya Allah, huyu tayari ameshapata sifa miongoni mwa sifa za kuingia kwenye pepo ya Allah subhana. Lakini je, kuna sifa nyingine? Naam, sifa nyingine ipo. Qala Allahu wa huwa muhsinun, ai maana yake wa huwa ma ikhlasihi, na mja huyo ambaye ataingia peponi ukiachilia mbali ikhlasi yake, muhsinun, ni mwema. Bimaana katika ile ikhlasi kwenye amali anayoifanya, muttabi'un fihi lisunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anafuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muhsin inatokana na neno al-ihsan, na ihsani maana yake nini? Al-ihsan maana yake ni al-itqan, ni kufanya kitu katika ubora wake, na kitu hakiwezi kikawa bora kama kimekwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hapa al-ihsan wanachuoni wakafasiri kwa maana ya kufuata sunna ili kukamilisha masharti mawili adhim ya kukubaliwa amali, ambayo ni al-ikhlas wal-mutabaa, kuifanya amali kwa ajili ya Allah azza wa jalla na kuifanya kama ilivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhil amalu la yuqbalu illa bi shartain, kwa sababu amali haikubaliwi isipokuwa kwa masharti mawili. An yakuna khalisan lillahi wahda, amali ifanyike kwa ajili ya Allah peke yake, kama qala alayhi salatu wassalam, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo nia yako inatakiwa imkusudie Allah azza wa jalla. Na sharti jingine, an yakuna sawaban muwafiqan lisharia, amali ile iwe sawa inayoafikiana na sheria, na hiwezi kuwa sawa kama haijafuata mwongozo wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika saha anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yoyote ambaye atafanya amali ambayo iko kinyume na mwongozo wetu, amali hiyo atarudishiwa yeye mwenyewe. Basi wanasema wanachuoni, famata kana khalisan walam yakun sawaban lam yutaqabbal. Amali ikiwa na ikhlas lakini haijafuata mwongozo wa Rasulullah haipokelewi. Wa in kana muwafiqan lishari'ati fi surati dhahira, hata kama amali hiyo imeafikiana na sheria katika udhahiri wake, lakini imekwenda kinyume na mwongozo wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haikubaliwi. Umeleta adhkar, kweli dhikrullah ni ibada, lakini katika namna ambayo haijafundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amali hiyo utabaki nayo mwenyewe. Au umeifanya amal kwa mujibu wa maelekezo ya Rasulullah, lakini hukuifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, amali hiyo pia utabaki nayo mwenyewe. Ndio maana anasema Ibn Kathir, fa'amalu ruhban wa man shabahahum wa in furida annahum mukhlisuna fihi lillah fa innahu la yutaqabbalu minhum. Yale matendo yanayofanywa na watawa wa Kiyahudi au wa Kinasara na wale wanaofanana nao, hata kama watasema wana ikhlas, amali hizo hazikubaliwi hata yakuna dhalika mutabi'an lirrasuli Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam almab'uth ilayhim wa ila an-nasi kafa, mpaka amali hizo zifanane na maelekezo ya bwana mtume. Mtume gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ametumilizwa kwao wao Mayahudi na ametumilizwa kwa watu wengine wote. Ndio maana baadhi ya ahlul ilmi wameifasiri aya hii kwamba inawahusu sana hawa hawa ahlul kitab, katika kubainisha kwamba kweli inawezekana kuna khairi wanazifanya, lakini khairi hizo zina mapungufu katika haya masharti. Ndio maana Allah akaeleza haya masharti ili watu wasighurike na yale ambayo yanafanywa na Mayahudi au yale ambayo yanafanywa na Manaswara, yawe mazuri atakavyokuwa. Myahudi afanye khairi atakayoifanya, Lakini kama haya masharti mawili hamna, au liko moja jingine hamna, hiyo amali haivuki mawingu. Wa huwa muhsinun, mtu amefanya na ikhlas, lakini vile vile amefuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, huyu ndiye ambaye anastahiki pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengi wanafeli katika hili, miongoni mwa wale ambao Allah ametuelezea habari zao ndani ya Qur'an, kama vile almunafiqun, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala. Kweli wanaswali kama alivyoelekeza Mtume, lakini katika nyoyo zao yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Wanafanya hayo wanayofanya kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Kwa hiyo kweli wanaswali nyuma ya Mtume, wanaswali kama alivyofundisha Mtume, wanatawadha, watasimama, watarukuu, watasujudu, lakini qulubuhum khawiya, khaliya min al-ikhlas, nyoyo zao hazina ikhlas, amali zao ni marduda. Fawailun lilmusallin, wanaswali kweli hawa kama alivyoelekeza Allah, kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini watapata adhabu. Kwa nini? Alladhina hum an salatihim sahun. Hapa wamekwenda kinyume. Alladhina hum yuraun, wamepoteza ikhlas. Kwa hiyo swala zao, rukuu yao, sujudu yao wataangukia patupu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih, akituelezea haya masharti katika aya nyingine, yoyote ambaye anatarajia kukutana na Allah azza wa jalla ili amlipe thawabu za amali zake, kwanza falyamal amalan saliha, atende matendo mema. Na tendo ili liitwe jema ni lazima lifuate mwongozo wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na lazima pawe na ikhlas. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Uhalisia na ukweli sio kama anavyodai Mayahudi, bali uhalisia ni kwamba yule ambaye ataitakasa dini yake, amali zake akazifanya kwa ajili ya Allah, lakini vile vile akafuata sunna na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu ndiye ambaye anastahiki haya ambayo yanatajwa mbele ya aya. Baadhi ya wanachuoni wanatupa miongozo kama vile tambihi, kuonyesha kwamba ikhlasi inakuwaje na amali gani ambayo inapokuwa na ikhlasi inakuwaje, kwamba amali inapokuwa na ikhlasi inakuwaje. Wakaeleza katika ibada mbalimbali na jinsi ikhlasi inavyotakiwa kuwa. Miongoni mwa ibada hizo ni ibadatul ilm, hii ibada ya kutafuta elimu na hii ibada ya kujisomea. Anasema Malik ibn Dinar alayhi rahmatullahi ta'ala, innal abda idha talaba al-ilma lil'amali kasarahu ilmuhu, mja anapotafuta elimu ili aifanyie kazi, ile elimu inamvunja vunja. Maana yake nini? Ile elimu inamfanya ajione yeye si lolote si chochote. Wa idha talabahu lighairi dhalik izdada bihi fujuran au fakhra. Lakini mtu anapoitafuta elimu si kwa malengo ya kuifanyia kazi, elimu hii inamzidisha uovu na uchafu. Kwa hiyo unapoona mtu ni msomi lakini muhuni, elimu yake imekosa ikhlas. Siku zote msomi anakuwa mnyenyekevu, anakuwa mtulivu. Ndio maana wamesema baadhi salaf, man izdada ilman wa lam yazdad khashya falyattahim ilma, yoyote ambaye atazidi katika elimu lakini hatozidi kumwogopa Allah, huyu anatakiwa aituhumu elimu yake. Mmoja katika wema aliyotangulia ambaye ni Al-Hafidh Abdul Ghani Al-Maqdisi alayhi rahmatullahi ta'ala, yeye alikuwa anapotoa darsa, anaposoma anatumia kitabu, pamoja na kuwa alikuwa amehifadhi. Akaulizwa, lima la taqra'u min ghairi kitab, kwa nini wewe husomi kwa kutumia kitu ambacho si kitabu, labda utumie hifadhi yako? Akasema, akhafu al-ujub, Naogopa kule kujiona kwamba mimi niko vizuri, naweza kuhifadhi. Lakini haina maana kwamba hii ndio kanuni, kila kitu unapokifanya basi utumie kitabu. Hapana. Lakini alifanya hili kwa ajili ya tahadhari tu, sababu yamo haya kwamba fulani mashallah sijawahi kumuona kwenye khutba anashika karatasi. Na wengine wakisikia haya ndio mimi niko vizuri bana, hiki kichwa. So bahati mbaya hivi vitu vinahitajia maandalizi. Tumesoma sisi muda mrefu, sifikiri anatoka tu. Watu tunapata tabu usiku hatulali, tunahifadhi. Sasa yeye kuchelea matatizo kama haya, ndio maana akawa anaposoma anatumia kitabu. Haina maana kwamba ni haramu labda kutoa khutba bila karatasi au kutoa darsa bila karatasi, la, hii ilikuwa ni tahadhari. Bwana mmoja ambaye anaitwa Dhinnun Misri huyu, Allah mrahamu, aliulizwa, na hapa ndio tunafunga kazi, mata ya'lamu al-'abd annahu min al-mukhlisin, mja kwa amali yoyote anayoifanya atajitambuaje kwamba yeye amefanya ikhlas katika ile amali? Akasema vitu viwili, idha badhala al-majhuda fi ta'a, ni pale ambapo atajitahidi katika kufanya khairi, wa habba suquta almanzilati inda an-nas, lakini akapenda asijulikane na watu, huyu atakuwa na ikhlas. Khairi anajitahidi sana masha Allah, na hataki watu wamjue. Ndio maana Yahya ibn Muadh naye akasindikiza kwa maneno yanayofanana na haya alipoulizwa swali linalofanana na hili, mata yakunu al-abdu mukhlisa, wakati gani mja anasifika kuwa na ikhlas? Akasema idha sara khalquhu ka khalqi ar-radhi', ni pale atakapojifanya mdogo kama vile mtoto wa kunyonya. La yubali man madahahu au dhamma, hajali nani atamsifia au nani atamsema vibaya. Kana wewe unafanya khairi na hii ndiyo tabia yako, tunataraji utakuwa na ikhlas. Lakini wengi wetu tunaofanya khairi, tukisemwa vibaya, hiyo khairi itaishia hapo. Kwamba inawezekana wewe unatoa mshahara wa imamu msikitini, watu wakakusema tu vibaya, ala, kumbe ulikuwa hamtambui umuhimu wangu eh. Sasa kuanzia leo mimi ile kheri basi. Wewe ukiwa na tabia hii utakuwa na matatizo. Wewe si umekusudia kheri, watu waseme wanavyosema, hata akikutukana, madamu unaamini kwamba ninachofanya ni kheri, endelea na kheri hiyo. Hivi hampendi Allah wasamehe? Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kama Allah alivyomwambia Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wakati binti yake alivyotuhumiwa kwamba amefanya zinaa, kulikuwa na mmoja ambaye ameshikilia bendera za hizo tuhuma, na yeye masurufu yake anatoka kwa Abu Bakar, baba wa Aisha. Imekuja kubainika kwamba hata na wewe pia umeshiriki, wewe ninayekuweka mjini, ninayekulisha, na wewe pia umo katika hili. Kuanzia leo msaada wangu kwako basi. Unamsema vibaya binti yangu. Allah akasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu lil qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Abu Bakar akasema bala nuhibbu an taghfira lana ya rabbana. Bala sio naam eh? Ala tuhibbuna, hivi hampendi an yaghfira Allahu lakum? Bala, manake tunapenda Allah tusamehe. Kwa hiyo wewe watu waseme watakavyosema, madamu unafanya khairi endelea na khairi. Inawezekana hata yule unamfanyia khairi akakuvunjia heshima. Inahitajia kweli moyo uweze kuendelea. Lakini wengi wetu tuna step down kwamba huyu hatambui umuhimu wangu katika maisha yake, ngoja sasa aonje moto wa jiwe, utakuwa una matatizo kidogo. Na wengine ili waendelee lazima wasifiwe, wengine ili waendelee lazima si kwamba jamani, alhamdulillah kapeti yetu hii, kuna mzee wetu mmoja katutolea pale, tumwambie dua inshallah. Mzee simama wakuone. Mzee kweli anasimama, watu wanamuona, basi bihadhrati zinapigwa pale, mzee safi kabisa. Tofauti na hivyo anaweza akakuita chemba, imamu vipi akhi, mimi nimeleta kapeti hii, mbona huwatangazie Waislamu? Angalau waniombee dua. Anakuja kwa nia nzuri kabisa, watangazie waniombee dua ya akhi, na matatizo mingi, ndio maana mmetoa hii sadaka. Awe kutoa sadaka tayari hii ni dua. Yaani wewe kutoa sadaka tayari ni dua.
Sababu dua ziko aina mbili, dua mas'ala wa dua ibada. Kuna ile dua ya kuomba unachokitaka moja kwa moja, alafu kuna dua ambayo inaitwa ni dua ya ibada. Yani ibada zote tunazozifanya sisi tunaomba ni dua, yani automatic. Kwa sababu kwa nini tunafanya ibada? Ili tusalimike na moto, tuingie kwenye pepo. Kwa hiyo automatic ni ibada. Sasa hivi tumekaa tunasikiliza darsa, ni ibada, si ibada? Na hii ni dua, sababu hapa tunatafuta radhi za Allah subhana, na siri ya kutafuta radhi za Allah ili Allah tuingize fil janna. Kwa hiyo wewe unapotoa sadaka yako, iwe ya kapeti, iwe ya tiles, iwe ya kamera, iwe ya kitu gani, hiyo ni sadaka na ni dua tayari, inatosha. Lakini kuna wengine anaweza akazusha kabisa gumzo hapa mjini, msikiti ule hawana shukrani kabisa. Yeye hawana shukrani, imekuwaje? Mimi nimefungia koki chooni kule, nimewafungia koki kule, wala hawatambui hisani yangu. Kweli binadamu bana, bora umsaidie mnyama, mwisho wa siku utachinja upike supu. Lakini binadamu ajabu, matatizo hayo shekhe. Ikhlas yako itakuwa ina nini? Itakuwa ina mashaka. Qala al-Imam an-Nawawi min alamati al-mukhlis. Zingatia haya maneno, katika alama za mtu anayefanya kwa ikhlas, an yatakaddara idha tala'a an-nas ala mahasini amalihi kama yatakaddaru idha tala'u ala masawihi. Ni mtu kutofurahi watu wakijua siri ya khairi anayofanya, kama vile ambavyo mtu afurahi akijua ubaya ama watu wakijua ubaya anaofanya. Hivi watu wakijua ubaya wako wewe unafurahi? Utaona umepoteza hadhi yako. Kwa ili ujitambue una ikhlas, hata ile amali unayofanya kwa siri usipende watu waijue. Wakijua wao wamejua tu, hakuna namna. Taban kuna ibada lazima zitajulikana, lakini kuna nyingine zinabaki ni siri baina yako na muumba wako. Sasa hizi za siri hizi unatakiwa upende zibaki kuwa ni siri, kama ambavyo maasi yako unapenda yabaki kuwa nini? Ni siri. Fa in fariha an-nafsu bidhalika ma'siya wa rubbama kana ar-riya ashaddu min kathirin min al-ma'asi. Anasema khairi zako zinapojulikana alafu na wewe ukafurahi, wacha watu wajue kwamba na mimi nimehusika katika hili. Anasema hayo ni maasi, na inawezekana ikawa riya ndio dhambi linalowatesa watu zaidi kuliko dhambi nyingine lolote. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, yoyote ambaye ataifanya dini yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile akaifanya kwa mujibu wa sunna na maelekezo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, falahu ajruhu inda rabbi, huyu ndiye ambaye atapata ujira wake mzuri wenye kumfurahisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falahu ajruhu inda rabbi, huyu ndiye ambaye atapata ujira wake kwa Mola wake mlezi. Na ujira uliokusudiwa hapa ni thawabu za kheri zake alizozifanya. Na kwa nini umeitwa ujira? Anasema Sheikh Al-Uthaymeen kwa haraka haraka, wasamma Allahu thawaba ajra, na Allah thawabu ameziita ujira. Kwa nini? Liannahu subhanahu wa ta'ala iltazama ala nafsihi an yajzia bihi kaltizami almustajir bidaf'i alujrata lilajir. Sababu Allah amejiwekea utaratibu huo kwamba mja wangu akifanya kheri nitamlipa kheri, kama vile ambavyo muajiri amejiwekea utaratibu na yule aliyemwajiri kwamba ukimaliza hii kazi utapata ujira wako, ukimaliza ajira utapata ujira wako. Kwa hiyo thawabu vile vile zinaitwa al-ajr kwa sababu Allah amejiwekea utaratibu huo, wa ila hakuna ulazima huo, ila Allah ndio amejiwekea ulazima huo. Falahu ajruhu inda rabbi, huyu mwenye sifa hizi ndiye ambaye atapata ujira wake wa kheri uliokamilika kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wenye sifa hizi, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana uoga juu ya yale ambayo watakutana nayo yaum alqiyama, kwa sababu wanajua ni kheri juu ya kheri. Wala hum yahzanun, wala hawahuzuniki juu ya yale ambayo wameacha hapa duniani, kwa sababu wanatambua hayana kima wakilinganisha na yale ambayo watayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul mata'u dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Sema maisha ya dunia haya ni qalil, kila kitu hapa hakina hadhi, hakina thamani, lakini yale yaliyopo kwa akhira au yaliyopo akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yenye hadhi Na ndiyo yenye thamani. Qala al-Imam Sa'di, wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, fahasala lahum al-marghub wanajau min al-marhub, wamekipata kile ambacho walikuwa wanakitamani na wamesalimika na kile ambacho walikuwa wanakichelea. Kisha akasema wayufhamu minha, na kinachofahamika kwenye aya hii, anna man laysa kadhalik, kwamba yule ambaye hana sifa hizi za ikhlas na kufuata sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fahuwa min ahli an-nari alhalikin, huyu ni katika watu wa motoni watakaoangamia, na Mayahudi wamo na Manasara wamo. Fala najata, hakuna namna ya kusalimika na hakuna atakayesalimika illa li ahli al-ikhlasi lilma'budi walmutaba'ati lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa wale ambao watayafanya matendo wanayoyafanya katika matendo ya kheri kwa ajili ya Allah pekee, na katika hizo kheri wanazozifanya watafuata mwongozo na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, wakasema Mayahudi hatoingia peponi isipokuwa Myahudi, na wakasema Manasara hatoingia peponi isipokuwa Mnasara. Tilka amaniyuhum, hayo ni madai yao tu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, sema ewe Muhammad, kama nyinyi Mayahudi na Manasara ni wakweli katika madai yenu, basi leteni hoja zenu, leteni dalili zenu mkiwa ni wakweli. Bala, uhalisia na ukweli sio kama wanavyodai Mayahudi na Manasara, bali uhalisia na ukweli na haki, man aslama wajhahu lillahi, yule ambaye ataitakasa dini yake kwa ajili ya Allah, wa huwa muhsinun, ile hali ni mwema, baada ya ikhlasi yake ni mwema, kwa maana anafuata sunna za Rasulullah, falahu ajruhu inda rabbih, huyu ndiye ambaye atapata ujira wake kamili kwa Mola wake mlezi. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na watu wa sampuli hiyo hawatokuwa na uoga juu ya malipo watakayoyakuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawatokuwa na huzuni juu ya vile vitu vya dunia walivyoviacha hapa duniani. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.